Naitwa Mwalimu Hamisi Sudi Mwanasala. Mimi ni meneja wa TBS Kanda ya Kati. TBS Kanda ya Kati tunahudumia mikoa ya Dodoma, Singida na Iringa. Mwaka huu tumepata fursa ya kushiriki katika maonyesho ya Nanenane ambayo kitaifa yanafanyika mkoani Dodoma, na kauli mbiu ya maonyesho ya Nanenane mwaka huu inasema chague viongozi bora kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi. Katika ushiriki wetu wa maonyesho ya Nanenane mwaka huu TBS, kama ilivyo miaka mingine, tumeshiriki katika kutoa huduma za kwanza kuelimisha juu ya majukumu yanayofanywa na Shirika la Viwango Tanzania, na vile vile kuwahudumia katika kutoa huduma yenyewe, hususani katika huduma ya usajili wa bidhaa za vyakula na vipodozi. Tunapata wateja wa kutosha waliotembelea na permits wanaomba hapa hapa kwa njia ya mfumo wa mtandao dijitali kwa maana ya OAS, Online Application System, kuanzia maombi hadi kupata permits inategemea na taarifa anazotoa mteja kama ni kamilifu. Lakini vile vile tumeweza kuwatembelea wateja katika mabanda mbalimbali kujiridhisha ni kwa namna gani, kwa kiasi gani wateja wazalishaji hususan wanazalisha bidhaa ambazo zimethibitishwa ubora na Shirika la Viwango Tanzania TBS. Zipo bidhaa vile vile ambazo hazina nembo ya ubora TBS, na tumeweza kuwaelimisha na kuwaeleza namna ambavyo nao waweze kuzalisha bidhaa kwa kufuata nembo ya ubora TBS, na kwa kuongeza sauti zaidi juu ya faida ya kuthibitisha ubora wa bidhaa kwa kutumia leseni yetu ya TBS ili kutumia nembo ya ubora wa TBS. Vile vile tumepata maoni mbalimbali namna bora ya kuongeza kuboresha huduma zetu, lakini hususan maoni yaliyo wengi ni kutaka kuona kwamba TBS inafika katika maeneo ya karibu kwa wananchi, lakini wametoa pongezi kwetu kwa namna ambavyo TBS sasa hivi tumejipanua zaidi kutoa huduma kuwafikia wananchi kwa karibu zaidi, hasa baada ya uundwaji wa kanda mbalimbali. Na tumewaeleza kimsingi kwamba maendeleo ya kuwafikia kwa karibu kwa wingi wao wateja wetu imeongezeka, na tunaendelea kuongeza kanda la sambamba na miundombinu na nguvu kazi ili kuona kwamba tunaboresha huduma zetu na wateja wetu wapate huduma kwa wepesi, rahisi na kwa haraka. Sasa hivi kwa mfano tumewaeleza kwamba kutoka kanda 7 zilizokuwepo mwanzo, kuanzia mwaka huu wa fedha TBS imekuwa sasa imeunda kanda 9, na kuona kwamba kwa utaratibu huo tumeweza kuongeza nguvu na wigo zaidi wa kuwafikia wateja wetu kwa karibu zaidi. Tumetembelewa na wateja wa namna mbalimbali, wazalishaji, wasambazaji, wauzaji, hata watu ambao kutoka taasisi mbalimbali za serikali na sio za serikali. Kwa jumla tumepata fursa kubwa sana kwa ajili ya kutoa elimu hii, na kumekuwa na mwamko wa kutosha kuona kwamba walio wengi wamehamasika kwamba watakapotoka hapa, hata kama walikuwa wanaisikia kwa kiasi fulani, wamepata elimu ya uhakika kwamba watakaporudi wataanza kuzalisha bidhaa zilizokuwa bora zilizothibitishwa na ubora wa Shirika la Viwango Tanzania TBS, ili kuona kwamba afya na usalama wa walaji zinazingatiwa katika uzalishaji wa bidhaa hizo. Tunatoa rai kwa wazalishaji, wasambazaji na wauzaji wakati wote, mara zote, waone kwamba wazalishaji wazalishe bidhaa ambazo zimethibitishwa ubora wa Shirika la Viwango Tanzania TBS, lakini vile vile wasambazaji waende kusambaza bidhaa ambazo zimethibitishwa ubora na TBS. Na kwa bidhaa zile ambazo zinatoka nchi za nje tumewaeleza, na ndio utaratibu kwamba bidhaa hizo zinazotakiwa kusajiliwa zinasajiliwa kabla hazijaingizwa katika soko la Tanzania, ili kuona kwamba bidhaa hizo ni salama na zinajali afya za watumiaji. Tuna mifumo mbalimbali ambayo TBS inahakikisha kwamba bidhaa zinazoingia katika soko la nchi yetu zinakuwa zenye ubora unaokubalika, kuona kwamba zinajali afya na usalama wa wananchi.
Vile vile tuna mifumo ya kudhibitisha ubora wa bidhaa zilizopo masokoni. Tuna scheme au tuna utaratibu ambao unaitwa Market Surveillance Inspection, ukaguzi masokoni, kufuatilia bidhaa kuona kwamba bidhaa zilizofika kwenye masoko zenye ubora ambao unakubalika kuendana na matakwa ya viwango husika. Vile vile kuna bidhaa zinazoingia kupitia boda mbalimbali, viwanja vya ndege na bandari. Kule kuna maafisa yetu, tuna wakaguzi ambao kabla bidhaa haijaingia ndani ya nchi tunahakikisha kwamba sampuli inachukuliwa ya bidhaa husika kwa ajili ya kwenda kuipima kwenye maabara yetu, na baada ya tathmini kwa kufuata viwango husika au matakwa husika katika kiwango husika, ikikidhi matakwa, tunasema bidhaa hiyo sasa iruhusiwe kuingia katika soko letu. Maendeleo haya ya sekta hizi zote na nyingine ambazo tutaja katika kauli mbiu hiyo yanaendana na masuala ya viwango. Viwango popote, viwango kwa sekta zote. Tunasema TBS nyumba ya viwango, home of standard. TBS popote, karibuni.